Hakuna mtu mbaya sana wa kumwogopa hapa duniani kama akifanya yeye makosa sio makosa, ila ukifanya wewe makosa anakutafutia mpaka na adhabu. Akifanya yeye makosa, wewe ukireact kwa huzuni, kwa hisia, anakufanya wewe uonekane kama ndio una matatizo, kwamba umereact kwa namna ambayo haikutakiwa kuwa umereact hivyo. Una overreact au unachukulia mambo sijui vipi. Yaani amefanya yeye makosa afu anataka wewe usireact. Alafu ukifanya wewe makosa mpaka anakutafutia adhabu. Watu wanapenda kuona wanawaendesha watu, wanawaweza watu, watu wapo chini yao, watu wanafanya vile ambavyo wao wanataka, wao ndo wako kwenye control. Na ukisema kwamba mimi nina mapenzi ya dhati navumilia, ndo wanachukua kama advantage. Ukitaka kujua tabia na lengo la mtu katika maisha yako, angalia anafanya nini pale unapokosea na anafanya nini pale ambapo yeye akikosea na reaction yako. Hiyo ndo utajua intention yake. Watu wanapenda kucontrol watu, na ukiwa ndani ya control yake, basi atazidi kukucontrol. Itafika kipindi utaanza kujiuliza, hivi au kweli mimi nina shida, au kweli na react vibaya? Yani anaanza kukufanya wewe ujiulize tabia au ma action zako. Ukishaanza kuona umeanza kujiquestion, au nakosea, au kweli mimi na, au mimi ndo, au ndo mimi, ujue ameshafanikiwa na atakuweka pale muda mrefu sana. Akikuweka pale muda mrefu, utakuwa kama puppet wake, utakuwa kama kanyau au kambwa kake. Atakufanya anavyotaka, atakuendesha anavyotaka, atafanya makosa, na kwa sababu unajua kwamba akifanya makosa wewe ndo wa kuomba msamaha, itabaki kuwa hivyo. Be careful.